ليتك دوما قريب.
Ah, ustazi.
Njoni huku, njoni huku. Njoni, njoni kwanza kwa. Yaani Ramadhani yote hii, mwezi mtukufu, nyinyi mnakuja kuiba kuku. Allah hataki vijana.
Samehe ustazi.
Na mnachokifanya hichi mtaenda kuulizwa nyinyi siku ya Kiyama.
Yeah.
Na hukumu yake mlitakiwa mkatwe mkono kabisa nyinyi.
Subhanallah.
Lakini kutokana na sheria zetu, kwa kweli hichi si tu hata kidogo. Na ikiwa hamtopata adhabu ya kukatwa mkono duniani, basi siku ya Kiyama Allah ataenda kukutieni motoni nyinyi.
Subhanallah.
Hii ni swala baya kabisa. Si vizuri kidogo.
Ustazi, tutarudisha, samehe.
Yaani hili sio jambo zuri hata kidogo. Mnatakiwa nyinyi mwache tabia hii. Yaani hii tabia hii itakupelekeni pabaya kusema kweli. Kwa hiyo jitahidini. Mimi leo kwa vile ndo naenda msikitini sitowafanya kitu, lakini si vizuri na mnachotakiwa mrejee darasani sasa. Tumefahamiana vile vijana. Kwa hiyo hatutakiwi kufanya habari hizi hasa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Tushakusikia ustazi.
Kwa hiyo inshallah vijana, tupo pale msikiti Maboga, jitahidini kila siku muda jioni jioni mje kuhudhuria angalau darasa mpate mawili matatu, sio kukaa mkafanya amali hizi mbaya kweli kweli. Kwa hiyo vijana, kwa vile adhani tayari na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sitokuruhusuni kwenda nao hawa kuku wangu. Kwa hiyo vijana, kwa vile Ramadhani nadhani tayari, basi kuku huyu nitakuachieni mwende mkafuge na nyinyi mpate chochote, lakini hizi tabia si nzuri. Ingelikuwa ni mtu mwingine, basi tayari angelikushatoa vichwa zamani sana. Kwa hiyo nakushaurini na kunasihini vijana, hizi tabia muache na mrudi kwa Mola wenu, hasa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, Allah atakusameheni.
Inshallah ustazi, tushakusikia na maneno yako tutafanyia kazi, kwani uwezekano wa kutoka asubuhi mpaka usiku kuja kukaa msikitini haupo.
Mnaweza mkaja pale msikitini mkasoma Qur'ani, mkafanya baadhi ya ibada, Allah atakusameheni kwa makosa yenu.
Inshallah.
Kwa hiyo mnatakiwa mtubie, mje zenu darasani pale.
Inshallah. Kwa baadaye ustazi.
Haya, karibuni vijana, lakini muache bangi.
Haya inshallah, tuacha.
Haya, karibuni.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Kasi ya kula.
Kaka, baba mpaka saizi hajarudi.
Ah.
Bora tumpunguzie tu chakula tumpe chai.
Hapana mdogo wangu. Baba sio mgeni hapa, hapotei. Huko alikokwenda na kujua mwenyewe. Na swala zima la kufutari atafutari huko huko. Wewe kula tu. Kama chakula tunakimaliza, acha tule. Au unasemaje?
Sawa.
Kula sio, usiogope.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu wangu jambo.
Alaikum salam.
Wazima.
Naona leo watu kanavunjia watu
Najua mama utashangaa kwa kuvaa kivazi hichi, lakini nimeamua kubadilika na kuwa mtoto mwema.
Kwa mtoto mwema sasa.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Baba akujalie. Kankwambiana ni maneno haya mpaka ukafika hivi.
Nimepata shehe tukanitolea mawaidha na kuamua kubadilika sasa.
Shehe ni wewe baba?
Ndio.
Wewe ndio unanibadilishia mwanangu? Inshallah hakuna nitakalo kufika mwanangu. Mwenyezi Mungu na mtume atakujalia kupeleke Maka na Madina. Mwenyezi Mungu atakujalia, atakupa kila la kheri. Lakini baba nakuomba isiwe huyu tu, na wenzio waliokuwa wakifanya kama huyu, uwaite, uwaambie, wafanye kama ulivyomfanya huyu. Inshallah Mungu atakulipa wema. Si hatuna cha kukulipa, lakini Allah ndiye atakayekulipa wema mwanangu.
Inshallah.
Baba we, ama leo furaha nilionayo, sijui kama nipike pilau au leo mwanangu umeona kama niliokuzaa leo.
Asante mama. Utakuwa mtoto mwema sasa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Zai, wamuona kaka yako alivyopendeza? Zai, wamuona kaka yako alivyopendeza? Sio yule alokupiga siku ile.
Haja tafurahi.
Haya inshallah mwanangu, haya sana.
Kwa hiyo tunataka kuelekea darasa.
Kwenda darasa?
Tulipata mwaliko katika msikiti Maboga baada ya swala ya asr.
Kwenda darasa mwanangu?
Ndio.
Kwenda darasa baba? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akujalie baba.
Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie uende darasa baba, ukasome upate mwanangu. Mwanangu we, tena siko kwenda darasa ukirudi huko tena ukamwona shekhe sie.
Hapana mama.
Maana vigenge ndio vinavyokuharibu mwanangu. Inshallah Mungu atakujalia kheri.
Asante mama, tuelekea darasa kidogo.
Haya baba, haya. Lakini usijechelewa kurudi.
Sirudi, sasa narudi.
Kweli Mwenyezi Mungu jamani, si mjinga. Mwenyezi Mungu humpa atakaye. Leo mwanangu kwa kama vile kamfika kunivunjia chupa Ramadhani na futuru akanifanyia fujo kubwa hapa. Leo mwanangu kasharudi kwenye dini yake ya Kiislamu. Leo mwanangu kankuja niomba radhi. Mwenyezi Mungu wangu we, hakuna litakalo kushinda kwa binadamu sie. Na kuomba umjalie mwanangu, umuongoze, umpeleke kila pahali palipokuwa pahisi, pahali pa Uislamu uende mwanangu, uende asome darasa mwanangu, aje asomeshe na wenziwe. Mwenyezi Mungu nakuomba Mola wangu we. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo vijana, tupo katika kumi la mwisho, na kumi hili tunatakiwa tujitahidi tuongeze bidii ya kufanya ibada katika kuelekea kuipokea sikukuu. Sikukuu si siku ya kufanya mchezo. Mtume salama anasema atakayefanya uhalifu, yani atakayefanya uasi siku ya sikukuu ni sawa na kufanya uasi siku ya kukutana na Mola wetu. Je, tuko tayari siku ya mahakama twende tukafanya uhalifu? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo nakunasihini vijana, tutakapomaliza Ramadhani tuendelee na kufanya ibada, na ndani yake imo saumu ya sita ambayo ukija kufunga hizi siku sita zote itakuwa ni sawa na uliofunga mwaka mzima.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Saizi.
Nzuri. Naona umekaa hapa kidogo mwanangu Juma.
Nipo kidogo napitia pitia kitabu. Si unajua mwezi mtukufu.
Ndio, kweli.
Sawa sawa.
Kweli. Haya, mimi nenda zangu.
Sawa. Sawa baba. Baba, kidogo nataka kuongea na wewe.
Haya, asante sana.
Najua baba, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayari.
Najua mwanangu hilo.
Kwa hiyo kwa sisi Waislamu ni mwezi wetu wa kuchuma juu ya swala zima la kufanya ibada. Tayari. Lakini baba, muonekano wako unaonekana na vitendo vyako ni tofauti. Asubuhi ukiamka unapiga kanzu nzuri, kofia nzuri, unaelekea darsa, unakesha darsa uzuri tu. Lakini baba, kuna vitendo ambavyo kwamba unavifanya sio vizuri.
Kitendo gani mwanangu hilo tena?
Hivi baba, nikuulize, juzi ulipewa chakula ulienda wapi?
Mwanangu, juzi niliitwa kwa mzee Kijiti kwenda kufutari.
Hata kama baba, lakini wakati sisi tunafutari, halafu wewe ukaacha kufutari katikati ya futari ukaondoka bila kutuambia. Sasa ulimaanisha nini baba?
Mwanangu, hata kama nilikosea, lakini kumbuka nyinyi watoto kwangu.
Na hivi jana hukulala nyumbani wala hukuja kufutari, ulikuwepo wapi?
Mwanangu Jumbe, mbona unanipa masuala mengi?
Baba, unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikiliza hadithi ya Mtume inavyosema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ayatul munafiki thalatha, idha haddasa kazaba wa idha wala akhlafa wa idha tumina hana. Tayari baba, idha haddasa kazaba, wakati atakapozungumza husema uongo. Na maneno yako baba yanaonyesha dhahiri kwamba wewe ili suala ulilofanya ni la kweli, na hapo unasema uongo tu. Hivi baba, kwa nini unakuwa hivyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Na maana mimi mwanangu nishakuwa mwongo sasa.
Sio kama nakuita muongo baba, lakini vitu unavyovifanya sio vizuri. Umesikia baba? Nimekuona kwa macho yangu unaingia geto. Unaenda kufanya nini mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwanangu, aya.
Hebu sikiliza aya ya Mwenyezi Mungu inavyosema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala usikaribie, wewe umeenda kukifanya kitendo kabisa baba. Kwa nini baba unakuwa hivyo?
Mwanangu, imezingia na Mwenyezi Mungu. Basi mwanangu, umenipa maneno leo yameniingia katika moyo wangu mwanangu.
Kweli baba, umekosea Mwenyezi Mungu sana baba. Baba, umejisahau kujua kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani baba, hususan katika hili kumi la mwisho, kumi lenye mwezi lenye siku ambayo ni tukufu sana.
Mwanangu, basi namalize mwanangu. Nishatubu mwanangu. Tubu kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Mwenyezi Mungu amesema lailatul qadr khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Leo baba wewe unaacha kukikesa misikitini kuitafuta Lailatul Qadr, unaenda kuhadalika na wasichana.
Mwanangu, nyamaza basi, yashaingia maneno ya Mwenyezi Mungu yamenifika. Na kuanzia leo mwanangu, tatubu mwanangu kwa Mwenyezi Mungu, sitarejea tena hayo unaoniambia mwanangu.
Ndio baba. Usilie sana baba, ndio maana.
Ndio mwanangu.
Ndiyo.
Mwanangu, ila nachokuomba usimwambie mdogo wako maneno kama haya.
Ndio. Tumwambie baba kabisa.
Inshallah mwanangu, tutaona baadaye kwa sababu nina usingizi hapa nilipo mwanangu.
Sawa. Ila baba, mimi nakushauri kitu kimoja. Kama ule mwanamke unayotaka bora ukamuoe, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utapata baraka sana baba.
Mwanangu, maneno mazima ulioniambia tena mazima, kwa sababu siku zote haya maneno yanakuja hapa mdomoni kina akilini, rohoni.
Ndio. Sasa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanangu, inshallah hilo nitalifanya tena, nitalifanya kwa uhakika tena huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa baba. Sawa baba, mimi niko pamoja na wewe.
Mwanangu, inshallah usiwe na wasiwasi mwanangu kwa hilo.
Asante baba.
Haya mwanangu, nenda kupumzika.
Haya, nenda kapumzike baba.
Haya, asante mwanangu. Haya.
Haya, inshallah.
Kaka, mbona nimesikia baba kama akilia?
Naam. Ah, kweli mdogo wangu, baba ilikuwa akilia, lakini unajua ni kitu gani kilichomliza baba? Amekumbuka marehemu mama. So unajua marehemu mama ilikuwa akimpenda sana. Yaani ilikuwa akipendana sana na baba. Ilikuwa ni nguzo katika familia yetu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichomfanya baba aweze kulia. Nasikia mdogo wangu. Ila unajua nini kilichomfanya baba alie zaidi? Kwamba yeye ametamka mwenyewe kwamba sasa anataka kuoa tayari, badala ya mimi kumshauri. Kwa hiyo ametamka kiroho safi kwamba yeye anataka kuoa, na mimi swala hilo nimelipokea vizuri tu, na ndio maana baba likaniliza sana, kwa sababu limenigusa na marehemu mama. Hivi mdogo wangu Asia, ili swala hili wewe unalifikiri vipi?
Kaka, mbona hili swala liko vizuri?
Ndio. Hata mimi nilimwambia baba kwamba hili swala litakuwa zuri sana, kwa sababu tunaweza kurudisha upendo wetu wa zamani, au vipi?
Kweli kaka, pia ataweza kunisaidia kazi, maana kazi za humu ndani ni nyingi sana.
Ndio. Basi sawa, Asia, wewe nenda kaangalie, nikaendelee na majukumu yako, mie napitia pitia kitabu kidogo hapa.
Sawa kaka.
Haya, sawa.
ليتك دوما قريب.
Assalamu alaikum.
Wassalamu alaikum tena.
Na cha ajabu Hamida. Asa.
Mama vipi kama?
Naifati, hizo sio salamu za Kiislamu. Wala haistahiki mimi na wewe kupiana tano, hasa ukilinganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikilize dada yangu.
Mwenyezi Mungu anasema wala tudhaghir haddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kullu muhtalin fakhur.
Hey!
Wala usiwabeue watu na wala usitembee katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa maringo. Hakika Mwenyezi Mungu anawachukia watu wanaojifaharisha na kujiona.
Kwani Naifat, hizo pumzi uliopewa Mwenyezi Mungu ana uwezo tu wa kuziziba ghafla tu na ukatafuta pahali pa kujitia.
Dadangu,
Usihadalike na pumzi ulionazo sasa hivi.
sikiliza dadangu, nikuulize swali. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, nikuulize, wako sawa anayejua na aliyekuwa hajui? Nijibu swali langu.
Hey! Halo. Amba kweli dunia imevaa sketi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Leo hiyo.
Nijibu kwanza swali nilokuuliza.
Swali lipi?
Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Je, wako sawa wanaojua na waliokuwa hawajui?
Mimi sielewi.
Naifat.
Usiseme huelewi dadangu.
Kiza Rajabu. Naifat, wewe ni mtoto wa kike, unastahiki kubadilika ukilinganisha na mavazi uliovaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani unapokila unapotoa hatua moja malaika wanakulani. Kwa hiyo inabidi urudi nyumbani ukabadilishe mavazi na ubadilike.
Unaona?
Dadangu Naifat, Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, ulizeni kwa wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Dadangu, wewe hujui, lakini kuuliza tu hutaki. Na kwa uwezo wake Allah sisi tutakufahamisha na mpaka utajua. Uko tayari?
Nawasikiliza.
Naifat, unatakiwa ubadilike, urudi nyumbani uende ukabadilishe mavazi na ikibidi uvae shungi, uwe mtoto mwema. Je, unatuahidi utabadilika?
Nivae shungi?
Hamida, dadangu Naifat, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeamrishwa binadamu wote tufunge na tumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kwenu funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili muendelee tu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Naifat, huoni kama hii ni bahati ambayo ameteremshia Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Sijaiona.
Je, iona dadangu Naifat, badilika, mwabudu Mwenyezi Mungu, omba toba kwa Mola wako.
Kwani nimegeuka au?
Astaghfirullah. Naifat, hizo jeuri hazitakusaidia kitu. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tumwabudu yeye. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa tumwabudu yeye. Je, wewe Hamida si binadamu? Ni mnyama wewe? Wewe ni mdudu? Nikuulize swali dadangu, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe usimwabudu Mola wako? Ni kitu gani?
Hakipo.
Hakipo. Kama hakipo Naifat, badilika. Tuelewe.
Mimi nitabadilika. Lakini pale nitakapopata mtu atakayenichukua na kuniweka ndani, nitapata mahitaji yangu ninayotaka na shida zangu kuzimaliza.
Dadangu Naifat, je, unatuahidi tukikutafutia mtu ambaye atakuoa wewe, unatuahidi utabadilika na utarudi kwa Mola wako?
Lakini aloendana na mimi
Usijali Naifat kuhusu hilo, ondoa wasiwasi. Tuahidi, je, tukikutafutia mtu ambaye atakuoa wewe hutabadilika?
nitajifikiria.
Sio kujifikiria, ubadilike. Tuahidi.
Mtume alipanga.
Naifat, unajua siku zote huwezi kupata mume bora kwa staili kama hii. Natakiwa Naifat ubadilike na kuwa mtoto mwema, hapo ndo utapata mwanamume atakayekuoa na atakuwa mume bora kwako.
Sawa, nishasikia atabadilika.
Utabadilika. Asante Naifat.
Hiyo ndio kauli ambayo tunaisubiri kutoka kwako.
Kama nyewe mmeweza kubadilika, mimi siweze kubadilika.
Naifat, sisi tunaenda kuswali na wewe ukitoka hapa mavazi yako badilisha, tia uzu, swali rakaa mbili, omba toba kwa Mola wako, hakika Mungu atakusamehe inshallah.
الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام.
Ndugu yangu, wajua leo tuna kikao lakini mtoto mbona kachelewa?
Naam kaka. Ni kweli kaka, lakini tuvute subra, atafika tu. Huyo hapo shafika.
Shikamoo. Shikamoo shangazi.
Marhaba Mudrik, unakotoka?
Alhamdulillah.
Na umechelewa sana.
Alikuwa nimepitia hapo kidogo darasa, sasa nimechelewa kidogo.
Vizuri. Haya, karibu. Sisi tupo hapa tunajadili.
Lakini makubwa.
Makubwa ipi tena?
Yapi?
Nimemkuta Naifat hapo natia uzu. Maajabu haya.
Alhamdulillah.
Wewe naifuatia sasa? Wewe naona umedanganywa na macho wewe.
Kweli ami nakwambia. Nimemshangaa lakini nasema sintii chumvi. Nimekuja hapa. Haya tuiache.
Aha.
Uje dhamira hichi kikao chetu.
Naam.
Kama mnavyojua, harusi yangu mimi ni mfungo tatu, si ndio? Na nimepita kwa ile fundi furniture kule, nimekuta kabati liko freshi, kitanda nacho kiko vizuri na dressing pia liko sawa.
Kila kitu tayari.
Kila kitu tayari.
Vizuri. Ni jambo la kushukuru pia.
Alhamdulillah. Sasa kubwa zaidi tudiscuss hili sherehe.
Lakini mambo ya sherehe mimi naona hapa ni kutiana hasara.
Sara, kwa nini yani?
Siku hizi mtu ni kuchukua na mke wake na kuondoka nyumbani.
Hapana kaka. Sherehe lazima tuweke. Kwa sababu ukizingatia huyu ndio mtoto wetu wa kwanza anataka kuoa. Kwa hapa wamjibu ni kujipanga tu tukaweka sherehe kama wengine wanavyoweka.
Ni kweli. Ndiyo shangazi.
Kwa hilo sawa, nimekubaliana nalo.
Sasa mbona unakaa huko kaa hapa?
Shikamoo Ami.
Marhaba.
Shikamoo shangazi.
Marhaba Naifat.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Kilichokuchekesha
Yale niliyowaambia ndio haya.
ni jambo la kumshukuru Mungu kusema alhamdulillah.
Ni kweli shangazi, lakini mimi ananishtusha. Ami huyu ananishtusha. Isijekuwa ameshaathirika huyu, itakuwa na ukimwi bila wasiwasi.
Mudrik mwanangu, usimpe mwenzako maradhi makubwa.
Shangazi, huyu ana ukimwi si bure.
Hapana.
Atubie mara moja hii tu.
Maradhi ya ukimwi ni maradhi makubwa. Usimpe mwenzako janga. Wewe cha kushukuru hapo kumuona mdogo wako tayari kabadilika. Umemkuta tia udhu kaenda kuswali na akaja hapa wakati siku zote anapita tu kama upepo, anakwenda anarudi. Na nyie ndio mnaokaa hapa mkamnanga na kumtukana. Leo kabadilika, basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mimi nashangaa kwanza, huyu ndo naifuatia sana najua mimi.
Kaka, so huyo hapo umemwona?
Kumbe na sie huyu. Huyu ni wa shetani. Leo kama
Kaka, vibaya kumwita mtu shetani.
Haya, tuambie, nimekusibu nini?
Sijasibiwa na kitu.
Je, unaumwa?
Siumwi.
Tueleze.
Kilichokupata mpaka ukawa hivyo?
Nimeamua tu kubadilika. Nimeamua tu kubadilika.
Alhamdulillah.
Shangazi, kaka,
Naam mwanangu.
Naam.
naombeni mnisamehe kwa yote niliyofanyia, kwani ilikuwa sio kusudio langu, lakini ibilisi tu ilikuwa akanipitia.
Yaani mimi kaka yako sina kinyongo nawe kabisa. Kwa vile umekiri kosa lako mwenyewe hapa na kuomba radhi, basi sawa. Mimi nimekusamehe.
Naifati mwanangu. Mimi shangazi yako toka asubuhi sina tatizo na wewe. Sawa? Na kwa vile umerudi, umeomba samahani, umerudi kwa Mungu, basi mimi nimekusamehe hapa duniani na kesho mbele ya Mungu. Lakini tu kumbuka, leo sijekuwa umevaa shungi, umekuja hapa umekaa umeomba samahani, kesho ukaja ukavaa pedo. Sawa?
Sawa.
Hilo mimi sitokubaliana na wewe, maana hapa matusi ilikuwa kila siku anakuangukia wewe na mimi, ya kaka yako na mimi yako. Kwa kama umeamua kubadilika, basi ubadilike kweli kweli. Sawa?
Sawa shangazi.
Haya.
Samahani kwa sababu huyu mimi bado sijamwamini. Huyu utamwona leo shungi kubwa, lakini kesho ana nguo nyuzi humu. Hapo itakuwa tumefanya nini?
Mtoto kaja mbele yako, kaja kuomba samahani, unatakiwa kurudi kwa Mungu na ukamsamehe, kwa sababu Mungu hukosewa na akasamehe. Leo mtoto karudi hapa kaja kutuomba samahani, basi hatuna budi sote familia kumsamehe.
Kwa kweli Ami, unapaswa msamehe. Si ameshasema?
Sawa, mimi nimekusamehe, lakini kama unatubu, utubu kweli kweli na urudi kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati sasa hivi wa kuchuma mema.
Haya. Kwa hiyo lete mpya.
Ndio kupika nini?
Haya ndio maneno sasa. Leo futari kitu gani?
Nawasikiliza.
Mimi si tupikeni pilau.
Kwa kula hao.
Kijogoki.